Vile na furaha furaha hivi, kuna jipya eh?
Shanga, nimepata kazi. Nimepata kazi ya kushona, lakini nahofia mchumba wangu, sijui kama ataniitikia kutumika.
Alhamdulillahi rabbil alamin, umepata kazi,
Nimekuwa nataka kuja kuishi huku ili nitumike kazi vizuri. Naona kule ni mbali.
kazi ya kushona kama kawaida yako ile uliyosomea. Kakutafutia nani kwanza mbele ya?
Ule rafiki yangu Hazma amenitafutia kazi ya kushona, na vile vile kakake ndo amempa hiyo, ndo amemtafutia na hiyo sehemu ya kutumikia
Ndo kakutafutia na wewe
na kulipa atulipi.
mwanangu, jambo la kheri. Kitu kama hicho usichezee kabisa. Kwanza ni neema, tizama maisha yenyewe unaishi yemo. Kazi kama hiyo ukiipata unaweza ukaiacha kweli? Kwani huyo mchumba wako atakataza kutumika kwa sababu gani? Yana faida gani na wewe? Hana pesa, hana kazi, yani hana lolote kwako.
Ana wivu, anaweza kukata
Sasa hiyo wivu wake ndo nini? Wivu wake yani wivu wako utamkosesha vingi sasa kama ni hivyo. Eh? Mwanamke kupata kazi, utumike, upate pesa. Ukipata pesa utapata hata mwanaume mwingine na utaheshimika. Kwani tatizo liko wapi?
shanga unaasi mwingine, na unajua
Kwani yeye ndo mwanaume mwenye dunia nzima? Yeye ndo mwanaume mwenye dunia nzima?
ule ndo napenda.
Ule ndo unapenda, patakuja kama utapenda zaidi yake. Na akizingua, kishika uchumba chake tunamrudishia. Sasa kumbe shaenda kutumika pesa unapata. Tatizo liko wapi? Eh?
Haya,
Achana na huyo mwanaume yani hata asikutupishi mwelekeo, nenda utumike, itakuwa ni bora kwangu na kwako. Eh, sawa?
kwa hiyo ushakuwa tayari nije kuishi huku?
Hamna tatizo, wewe njoo ukae. Kikubwa tu tumike, unanionyesha pesa yenyewe umeipata, ikiwa ni ya kumwezi, ikiwa ni ya kuwiki, ikiwa ni ya kusiku, ili mradi tu nione kama unaingiza kitu.
Asante shanga.
Eh? Unadhani mwanamke siku hizi kukaa tu hauna cha kukuingizia pesa ni vizuri? Utadharawika, utoheshimika. Lazima uwe na chako kiwe kidogo, ila kiwe chako. Au mawivu yake na atajijua na mawivu yake. Sawa?
Sawa, acha niende kupumzika kidogo.
Usijali. Wewe kapumzike, ukiamka ndo hivyo, wewe ndo ujiandae ulete kile kilichokuwa chako hapa ukae. Eh. Upate kazi mwanangu, eti wikatengo juu mwanaume ana wivu. Utakula wivu, utavaa wivu, ana nini?
Ndiyo, nilikuwa nataka kuuliza habari ya kaka yako na Shumi, wanaendeleaje?
Mm.
Wanaendelea vipi? Habari yao inafika wapi? Wanafikia wapi yani?
Yaani mimi kwanza nakushangaa ukiniambia eti ni kuambia habari ya kakangu na Shumi. Mimi habari ya Shumi nikuulize wewe, maana wewe ndio rafiki yake kipenzi ambaye mnawekeana masiri, yaani kila kitu unafahamu wewe.
Mm.
Labda nikuulize wewe.
Hapana, ya ni rafiki yangu, lakini sasa na hapa inabidi niwe naulizia ulizia huku nijue mambo yanaendelea.
Na huku ujue. Sasa mimi nitatoa habari yake wapi? Nisipozitoa kwako wewe kipenzi changu natoa wapi?
Hivi kweli mchezo ambao Shumi anaucheza mnauona kweli au mnaupotezea?
Mm.
Hmm?
Rafiki yangu sio kwamba anacheza mchezo. Ule ni mtoto sana kabisa. Yaani michezo yake yote anayoicheza mimi ninaiona na ninaijua.
Sasa kwa nini haumshauri hata kaka yako nini?
Mi kaka nishamwambia na yaani nishamshauria hadi nachoka. Lakini kitu kimoja nikwambie rafiki yangu, nikutume, maana ninajua wewe ni rafiki yake Shumi toka nitoke.
Mm. Mm. Naam.
Sawa.
Lakini namaliza masiku hatuonani naye.
Mi ya, lakini kwa simu si mnaongea? Si una simu?
Ya, tunaongeaga.
Haya, nakwambia hivi, nenda umwambie hivi, michezo yote anayecheza kwa mjini, yaani acheze acheze, aolewe wala aache, ajue kwamba gharama yote ambayo kakangu aliifanya kwake, mimi sikuwa mjinga.
Mm. Mm. Ndio.
Kila kitu alikuwa akikifanya nilikuwa naandika sehemu na daftari yangu humo ndani naandika.
Kila kitu.
So akifanya mchezo wake wa urofa huko, aolewe wala afanye nini, atalipa. Yaani kila kitu nitatia hapa, niandike, nifanye kila kitu, nijue hela ni ngapi, alafu nitampelekea huko mjini, atalipa.
Mm.
Sawa.
Kumbe rafiki yangu uko na akili.
Mm.
Sasa tatizo ni kakako, hayo yote hayajui.
Mi nakwambia mchezo naucheza mimi kwa sababu mimi yule mwanamke nilimshtukia kuanzia zamani hadi ile milioni 2.5 kakangu alimpatia namlipia baba yake, zote nimeandika sehemu.
Eh, safi kabisa.
Sasa awe makini sana, asifikirie tena mchezea kaka yangu, mimi ninaona.
Maskini. Lakini yeye kaka amezama katika mapenzi hayo yote, hataki kujua, hataki kuyaona.
Sasa kwa taarifa yake atajua, kwani unafikiria kwamba haiko anaona yanayopitikana?
Kumbuka hilo. Mm. Eh.
Pia yeye anaona, ni hivyo tu, mapenzi kipofu.
Yaani mimi sinaona.
Na sikuwa tuonana naye lakini nitamtafuta kweli nimfikishie.
Mtafute umwambie ujumbe ambao nakutuma, mwambie hivi dada yake amesema ana kwa ana. Michezo yako yote unayoifanya mjini, olewa, uache, ufanye nini, utalipa gharama yote ambayo kaka yake ameharibu kwa ajili ya maisha yako.
Afadhali.
Ndugu
Sasa ungemshauri hata kaka yako ajue ule sio mtu ambaye naye.
huyu yani najaribu hadi mpaka nafikiria nifanye nini, nitambeba hadi huko kwa mashehe wamsomee dua basi, ili mradi akili yake ichangamke.
Iko sawa lakini sielewi. Sawa, acha tu niende, ni hilo tu nilikuwa nataka nijue.
Rafiki yangu wewe nenda, maana na mimi pia nina kazi nataka kuzifanya hapa. Nenda tusonge, yani haraka sana kamwambie, yani mwambie kabisa, la sivyo atajua kama sisi ni familia ya Bahanza kazi.
Acha nifike naenda nimtafute nimwambie, yani leo na.
Ah, wewe sitaki nimeanza. Wewe mwamvuli kwanza. Nimesema ufungue mwamvuli. Ah, ila wewe usikii. Nimekwambia uzime mwamvuli.
Sasa mpenzi wangu, hivi mimi hapa kosa langu liko wapi sasa?
Sasa wewe unataka kutangazia kila mtu kama tunapendana.
Ah, sasa mimi nimhofie nani?
Mchumba nakwambia tangaza.
Nimhofie nani? Si mchumba wako mimi. Mimi shida yangu hapa iko wapi lakini?
Tunaambiwa ficha uchumba utangaze ndoa. Na wewe unataka kutangazia kila mtu kama tunapendana.
Shumi, Shumi. Sasa mimi kuja kukuchukua sasa kuna matatizo.
Nimesema kwanza zima mwamvuli. Wewe usikii zima kwanza. Sio kila mtu akitaka kama tunapendana.
So unaona kama mvua imenyesha lakini. Mbona umebadilika hivi?
Sijabadilika, lakini sio kunifatafata kama mkia wa ndege. Ni vitu gani?
Sasa kama nafanya ni kwa sababu mimi nakupenda. Na sina tu mtu wa kumhofia sababu mimi sina hawara, sina mtu ambaye nakuchiti naye.
Ah,
Kwa sababu kwanza wewe mchumba wangu, alafu unatoka zako Bujumbura. Nina hamu ya kujua kwanza huko Bujumbura imekuwaje? Umeongea naye nini huyu shangazi yako?
ungenisubiri nyumbani ungekuwa nini? Wakunikuta tutaingia basi. Eh? Unaniaibisha.
Sasa kunipokea pokea njiani sio vizuri baba.
Na mimi sitaki kunifatafata hivyo bana. Ah, sio kila mtu ajue kama tunapendana mimi na wewe.
Haya basi nisamehe. Niambie kuna nini?
Ah.
Shumi. Kwa Shumi. Vipi? Mambo mengine yako vipi?
Safi.
Hebu niambie kwanza, yule rafiki yako Shumi.
Namshukuru Mungu. Shumi,
Shumi unamjua vipi kitabia?
kwani amefanyaje?
Swala lijibiwi kwa swali. Mimi nimekuuliza kwanza unamjua vipi kitabia, ndio swali.
Shumi kiukweli tabia zake yuko sawa, hana shida.
Ukishaniambia hana shida hapo unakuwa hujajibu swali. Tabia yuko vipi ndio swali nimekuuliza.
Kaka naye tabia zake Shumi jinsi ninavyomjua, tulisoma naye, ni mtoto mpole, hana mambo mengi, hajishaui nini.
Sio mtoto wa mitandao mitandao hivi.
Hana hayo mambo yani.
Na. Vipi katika masuala mazima ya mahusiano, hawezi kuwa na mtu ambaye anakutana naye kimapenzi au mtu wa kupenda wanaume sana?
Kaka unanitisha hayo maswali yote au shao.
Hapana. Kuna mtu mimi maana kanituma niulizie kwa sababu nishasikia moyo wake umegongea kwa Shumi. Sasa ndio maana mimi nataka unipatie ukweli wa Shumi.
Shumi kikweli nisoma naye, sijawahi kumuona kuna kukutana na wanaume nini au kuna mahusiano, labda au alinificha, ila gisi mimi ninavyojua sijawahi sikia kama Shumi kwa mahusiano kuona. Hana hayo mambo Shumi. Ndio.
Okay, ikiwa itakuwa ni hivyo ni bahati nzuri.
Kaka nipatie umbea kwanza. Ni nani?
Ikiwa itakuwa sio hivyo, basi itakuwa ni hatari kubwa sana. Ni rafiki yangu bwana Jailani.
Nani?
Jailani mwenyewe kafikia kumpenda Shumi, basi yeye anakwambia bwana yeye siku ile tulikuja naye, siku ile tunatoka naye mwe mkaingia. Basi unajua mapenzi yana sababu.
Niliona.
Yanakuja kujaga tu.
Kaka mimi niliona, sema tu nijikausha.
Naona kwa mbea wewe ulionaje?
Niliona macho niache. Niliona.
Umeona kwenye macho umesoma kwenye macho kaona kama tayari hapa kuna jambo fulani.
Ule rafiki yako niliona anamkodolea macho Shumi.
Jailani.
Sema huyu jamaa huyu. He. Unasikia? Nipe hapa amepata mwanamke vrema.
Basi ndio, lakini
Kama umempenda nenda mwambie.
Sikiliza, kweli yawezekana kwa mwanamke kama unavyosema wewe.
Unajua kuna watu wengine wanaficha kucha ujue.
Ah, so sure.
Unakutana wewe kwa sababu hujui masikio yake, unakutana na makubwa yake huko kwao. Kwao si unapajua, si unaambiwa unajua kwao.
Ndio napajua.
Sasa ni hivi. Wewe nisaidie mimi Mungu mosi Mungu pili twende kwa Shumi. Kama ni kesho au kesho kutwa twende kwa Shumi. Kuna vitu vinataka niulize.
So karibu kaka.
Ili nipate ukweli. Sawa, kwa vyovyote vile wewe uniambie twende, na kuna vitu nataka nijue kwanza kuhusu Shumi.
Unaanza upelelezi, wewe unaanza upelelezi.
Mimi kazi yangu ni kufanya utafiti basi nafikisha. Kwa mhusika sasa ndo ataamua kunyoa au kusuka.
Ila tunamuona kama Shumi ni mpole.
Kumuona ni kitu kimoja na undani ni kitu kingine. Unaweza kumuona, nataka nichimbue.
Yaani wewe unataka umjue ndani. Wewe.
Nijue kule nyuma ya ukuta kuna nini, kuna habari gani?
Mimi najua hana shida.
Kuna vitu vingine unaweza ukaviona tu hivyo ukaona vinapendeza, mandhari nzuri na kadhalika. Kumbe ni mabalaa. Kumbe ni mabalaa.
Na inawezekana.
Sasa wewe ikiwa unajua kwao, hebu mpigie simu. Mwambie, muulize kama kesho au kesho kutwa kama atakuwa kwao, twende.
Nimpige Shumi. Mpaka nimpate.
Mtafute kwenye simu, yeye unaweza kumpata. Twende, mimi kuna vitu nataka niulize tu mambo za kwao.
Hao ni wanani uko nakaribisha karibu karibu.
Baba, ni wadhamini wangu wa kazi.
Wakazi wa
Wale wako wananitafutia kazi na hivi kazi imepatikana.
kumbe mambo yatakuwa mazuri.
Wewe nimekwambia vitu ni vizuri.
Hala hala isiyo kuja kumsaliti.
Baba, nishakwambia siwezi kumsaliti.
Roho yangu itaniuma tena, hata nishindwe kula tena ugali.
Siwezi kuruhusu ushinde kula ugali tena. Sinajua wewe ndio roho yangu.
Sasa wewe uko unaniambia wadhamini watakuja, maana hivi unaonekanika ulishapata kazi huko.
Watakuja kesho ili tuyajadili vizuri ndio uweze kuondoka.
Sawa sawa. Je, ulishaonana na mchumba wako, mlishakubaliana au ulishazungumzia?
Baba, kila kitu tukiongea ni mchumba mchumba. Nishakwambia vitu viko sawa.
Hapana, kama viko sawa Bujumbura, si hapa mjini kwetu, huko kijijini.
Baba, vinaanza kunikera. Kila saa tukiongea kila kitu mchumba. Iti mchumba. Hakuna kenye tunaongea usiseme mchumba.
Unasema inakukera. Unakumbuka kisa amenitoa maji nilishakuwa hapa? Haukumbuki? Nataka kunitesa tena.
Baba, usijali, mwenye mamlaka ni wewe, sio yeye. Wewe ukishariria mimi naondoka.
Akuondoka pamoja hayo hamna shida, unaweza ukaondoka. Kuondoka utaondoka kama mmeshajadiliana, hamna shida, na mimi sina kizuizi wala kipingamizi.
Kwa hiyo umeitika.
Nimekubali uende.
Sawa.
Mimi kuitika kwangu uwe umeongea na mchumba wako,
Sawa baba, ndaongea naye.
mimi nitakuwa niko rai kwa kuitikia.
Okay.
Sawa?
Sawa.
Basi ndio hivyo nimekuambia, hamna tatizo. Wewe uende, tutaongoza wageni kesho. Usikie, au utaongoza wewe mwenyewe, mimi nitakuwa nimeenda shamba, au inabidi na mimi niwe.
Bye. Inabidi
Sawa.